Salama. Ila mama anaendelea vizuri tu, tunamshukuru Mungu.
Nashukuru.
Salamu zako sana kwa mama.
Sawa, bora umewahi, maana nilikuwa na kikao na mwanao.
Kikao cha nini tena?
Tajua hapa hapo utashuhudia mwenyewe.
Mwanangu yupi?
Huyu wa kiume. Hebu nitie.
Kipe! Kipe baba. Nakuhitaji, njoo mara moja.
Dunia hii.
Karibu baba, kakae pale.
Kaa pale.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Salama za huko?
Safi tu.
Anaendeleaje bibi?
Bibi jambo kidogo.
Babu.
Babu ameenda shamba lakini wote
Hebu acheni hizo salamu, mtakuja kusalimiana baadaye. Sikilizeni niliyowaitia mimi. Kipe baba, wewe ni mtu mzima, unajua jambo baya na zuri.
Naam baba.
Hivi una asilimia ngapi za kuoa huyu bibi uliyetuletea?
Baba, na asilimia zote za kumwoa huyo binti. After nimeshazungumza na mama kuhusu hilo swala. Nilikuwa nakusubiria wewe tu ili tupange masuala ya harusi.
Kumbukeni, mimi nilizaliwa kabla yako mama Kipe. Nilizaliwa kabla ya Kipe. Unajua mimi nikimwangalia mtu tu hivi, najua huyu mtu hajala toka asubuhi. Huyu mtu ana matatizo fulani. Huyu sio mtu wa kawaida. Huyu nahisi kwamba yawezekana ni msukule, sio binadamu. Yaani ukimwona tu vitu vyake tu anavyofanya mambo yake. Yaani mambo yake tunajua huyu sio mtu. Okay. Mimi ndio baba wa familia, ndio baba wa nyumba. Wewe ni mlezi. Simuhitaji binti ndani ya nyumba yangu huyu. Unielewa? Kama umemokota, nenda mtupe huko. Kuna mashule, kuna mavyuo ya kulelea watoto yatima nyumbani kwangu mimi. Sio? Unaona ninachoongea mimi cha kipumbavu, si ndio? Oh. Samahani, Kishoka, hebu nipe dakika 3 tu kwanza, ngoja nimalize kikao na familia.
Sawa.
Haya. Mimi naongea hivi. Simuhitaji huyo hapa, mrudishe kule, nimemaliza. Sitaki kuendelea.
Lakini baba, mbona msichana mzuri ana matatizo yote hapa nyumbani?
Kipe, mimi ndio baba yako niliyokuzaa. Hebu nendeni kaendelee na shughuli zenu, niongee na mgeni wangu. Na wewe bwana, msile sana. Haya,
Asante mume wangu.
Hebu. Kama jinga. Lia nini sasa? Watu wazima. Muona huyo mwanamke tu. Wanawake mbona wako wengi? Hebu funga mlango. Karibu Kishoka.
Asante, habari sasa.
Nzuri baba.
Nzuri hali.
Mimi bwana, sina muda mrefu sijisikii vizuri. Hali yangu sio nzuri.
Ndio.
Na jambo moja zuri. Kuna mama mmoja ana hela. Unajua ana hela.
Ndio.
Mpaka anaugua. Huyo mama tunafahamu mweusi mweusi hivi, ana kamwili. Tulikutana kuna siku moja kwenye baa fulani.
Mrefu kidogo.
Huyo mama ana kazi yake. Vijana wake wameshafeli, wengine wamepoteza maisha. Na hiyo kazi na asilimia nyingi wote haiweza. Ni kazi ngumu, lakini hela yake nzuri. Na hiyo kazi sitaki nikutabirie mimi kwamba Kishoka apewe shilingi ngapi. Wewe nakupa namba zake za simu, mtakutana, mwambie mimi ndio kijana wa mzee. Sawa? Kwa hiyo hela yangu mimi atanipa mimi na hela yako wewe atakupa wewe. Wala sitaki niichaji hela yako kwake.
Nashukuru sana. Sawa, lakini mzee wewe mwenyewe si unaujua utendaji wangu wa kazi.
Naam, alafu kingine Kishoka ni kwamba unajua vizuri, sitaki familia yangu kuanzia Kipe na zake na sitaki wajue wewe na mimi tuna dili gani.
Naomba nikwambie kitu kimoja kwamba hiyo issue hata mimi mwenyewe nilikuwa na mashaka nayo, lakini sasa na kutoa wasiwasi kwamba mimi na wewe tutafanya kazi kwa usiri mkubwa na hakuna mtu yoyote ambaye atafahamu hii issue.
Basi mimi nashukuru.
Kwa hilo usio na wasiwasi kabisa.
Basi naona wewe nenda kamtafute.
Au si? Sasa hizo namba
Tena
wewe taja kwa kichwa tu, taja.
simu, chukua simu.
Taja kwa kichwa.
Okay. Mimi nitakutumia kwenye message.
Ya, okay.
Nitakutumia kwenye message.
Okay, sasa.
Tumia kwenye message. Nini tena?
Gani?
Ah, unajua utu uzima baba. Yaani utu uzima sijui naota hata sielewi.
Wewe tangu uanze mazoezi unajua una mambo sana bosi wangu.
Ah, wewe utu uzima. Utu uzima, utu uzima.
Okay. Haya.
Makipe!
Ndio mume wangu vipi?
Twende huku.
Mbona niogopesha?
Twende bwana.
Poa.
Madam yupo?
Ya, yupo.
Na shida naye?
Madam. Madam.
Nakuja.
Samahani bosi, kuna shida na wewe.
Sawa. Naomba niachie dakika 10 tu. Na mazungumzo kidogo na mwanangu kuongea. Naomba kanisubiri ndani.
Sawa bosi.
Jeff, mbona uko hivyo?
No mama.
Unaumwa? Jeff, mbona uko hivyo?
Kawaida tu mama.
Hapana, ina maana mimi sikujui mpaka uniambie uko kawaida, unaumwa?
Mama, tatizo ni mpenzi wangu Janet tu.
Unasema?
Matatizo yote ambayo umeniona mimi ninayo ni mpenzi wangu Janet tu. Sina jingine ambalo linaniumiza mimi katika moyo.
Ina maana Janet ndio anakusababisha wewe ukae kama unaumwa. Eh?
Mama, Janet mimi siwezi kumkosa. Na Janet lazima mimi tufunge ndoa. Huwezi kuniambia kama Janet hawezi kuingia katika nyumba hii kwa sababu gani mama?
Unataka niongee vipi mpaka unielewe? Nimeshakwambia Janet simtaki ndani ya nyumba hii. Kwa nini unang'ang'ania? Janet huyu ana nini kikubwa mno? Eh?
Mama, hunipendi. Kwa sababu mpango wako wote ambao umeupanga mama, mimi nimeshauelewa.
Hivi wewe unataka niongee mimi vipi mpaka wewe unanielewa? Eh? Unataka niongee kauli gani? Mimi ninachokwambia Janet simtaki ndani ya nyumba. Kwa nini unielewe swala hilo kila siku mimi nasema?
Mama, Janet lazima mimi awe mchumba wangu. Huwezi kuniambia kama mimi Janet asiwe mchumba wangu. Mimi huwezi kuniambia swala kama hilo mama, na wewe siwezi simtaki lolote na kwa sababu.
Jeff, jua unaongea na nani? Sawa? Jua unaongea na nani? Unaongea na mimi kama mama yako. Huwezi kuipandishia sauti kiasi hicho. Na ninachosema mimi, piga ua iwe sivyo, Janet hawezi kuingia ndani ya nyumba hii.
Atakapokufa Janet bora na mimi nife.